Katika hatua nyingine, wananchi wa Nungwi Zanzibar wametakiwa kuacha tabia ya kusuluhisha kesi za udhalilishaji katika ngazi za familia na badala yake wazifikishe kwenye vyombo vya sheria ili zishughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Akizungumza mapema leo na wananchi wa Nungwi mkoa wa Kaskazini Unguja katika utoaji wa elimu ya kupinga vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia na ukatili kwa watoto, mkuu wa wilaya ya Kaskazini A Othman Ali Maulid amewataka wananchi kutunza ushahidi ili kesi hizo zifanikiwe mahakamani.
Ushahidi upatikane. Ukishapatikana ushahidi huo, yale mambo yake yale yakenda yakipimwa, maana yake itathibitisha huyu kafanya jambo. Matokeo yake tunaipa urahisi wenzetu wa mahakama na wenzetu wa jeshi la polisi kuchukua hatua mwafaka kwa muda mwafaka. Lakini chengine, tunapokwenda kutoa ushahidi, tuache mambo haya ya kuhukumu kifamilia tena. Tutoe ushahidi ili muhusika apate kile chakula chake.
Kutuma picha ya utupu, kutuma video ya utupu, kutuma zile video fupi, tafsiri yake wewe unajidhalilisha. Na tumeshaona baadhi ya watu wengi, hasa dada zetu, mama zetu, wamekuwa wakifukuzwa kazi, wamekuwa zile hadhi zao zikishuka kwa sababu wanadhalilika kule kwenye mitandao. Sasa kutuma ni kosa, lakini kosa baya na lingine kubwa zaidi, kusambaza ile picha au ile video ya utupu au ya ngono. Ziko sheria kama tatu ambayo kuna hiyo Cyber Crime Act, lakini kuna Electronic Transaction Act, lakini kuna ile EPOCA. Zote hizi zimetungwa kwa ajili ya kuweza kusimamia makosa ya kimtandao na kimsingi kwa ajili ya kuweza kupunguza hayo makosa udhalilishaji yanayofanywa kimtandao.
Sasa ili udhalilishaji, polisi wawe tayari na kupokea kesi za udhalilishaji na wakazihukumu kama ipasavyo. Sio kesi ya udhalilishaji wakesha wakairundika kwenye dasbini ya taka ikae makwisha. Ukisha ukenda ukaambiwa hatujapata ushahidi. Ushahidi utafute nani kama si polisi?
Ni miongoni mwa wakazi wa Nungwi na wakitoa maoni yao kuhusiana na kesi za udhalilishaji.